Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba usajili wa ligi ya Vodacom Tanzania unaendelea kwa msimu mpya ambao tunakwenda kuanza msimu wa 2021 2022. Hivyo basi naweza nikasema kwamba timu ya Young African wanaendelea kufanya usajili kuimarisha sekta zote ili pale ambapo ligi ya Vodacom Tanzania inaanza, lakini pia na michuano ya kimataifa yani klabu bingwa Afrika waweze kufanya vizuri zaidi. So naweza nikasema kwamba wakati wakiendelea na usajili ni kwamba kuna miongoni mwa mawinga ambao wamewasajili ndani ya Yanga, na miongoni mwa mawinga hao ambao wamewasajili kwa ajili ya kuboresha kikosi ni kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya kimataifa yani klabu bingwa ni mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Jimmy Ukonde Julio. Jimmy Ukonde Julio ni raia wa Msumbiji ambaye tayari ashavaa uzi wa njano na kijani, lakini niseme kwamba Julio Jimmy Ukonde bado hajasajiliwa moja kwa moja, ila yuko Yanga kwa majaribio, na majaribio hayo wameanza na michuano hii ya Kagame Cup 2021 ambayo inafanyika nchini Tanzania. Na miongoni mwa michezo ambayo Yanga Sports Club wameitumia kama majaribio kumjaribu kuona kama atakuwa na uwezo Jimmy Julio Ukonde wa Msumbiji, basi naweza nikasema ni mchezo wa Yanga Sports Club ambapo walicheza dhidi ya Atlabara ya Sudani ya Kusini. Lakini pia na mchezo mwingine ambao tumeushuhudia kwa siku ya jana, huku Yanga wakikubali kichapo cha magoli 3-1, na kichapo hicho kinafanya moja kwa moja Yanga wanatoka nje ya mashindano hayo, mashindano ya Kagame Cup 2021. Basi mchezaji huyo alikuwa katika kikosi cha kwanza cha Yanga, na Yanga jana wamecheza dhidi ya Express ya nchini Uganda na kukubali kichapo hicho. So naweza nikasema kwamba nadhani katika hizi mechi mbili, mechi ya Atlabara kutokea Sudani ya Kusini lakini pia na Express kutokea nchini Uganda, yatakuwa ni majaribio ambayo nadhani mashabiki, wadau wa michezo na wale wote ambao wanafuatilia usajili kupitia dirisha hili kubwa la usajili kwa ajili ya msimu wa 2020 2021, nadhani watakuwa wametazama uwezo wa Jimmy Ukonde Julio, raia wa Msumbiji. Na kuna baadhi ya wadau ambao wanasema kwamba mchezaji huyu Jimmy Ukonde Julio hana sifa za kuchezea Yanga, yani yeye ni machachari sio hatari. Miongoni mwa wachambuzi wa habari za michezo kutokea Azam Media anayefahamika kwa jina la Ali Kamwe akaamua azungumzie swala la usajili wa mchezaji huyo, lakini pia na majaribio ambayo anafanyiwa na akamzungumzia zaidi. Nitaomba nisome kwa kunukuu. Ukonde akimaliza majaribio arudi kwao akakue zaidi. Mchambuzi wa mpira kutokea Azam Media Bwana Ali Kamwe ametoa maoni yake kuhusu mchezaji mpya anayekipiga klabuni Yanga Jimmy Ukonde. Kwa kuwa hana kiwango cha kutisha, ni vizuri akimaliza majaribio arudi kwao akue zaidi. Jimmy Ukonde ni machachari sana hapa Tanzania na wafahamu mawinga hatari kuliko huyu. Kuna Salim Kihimbwa, lakini pia kuna George Makanga, kuna Sixtus Sabilo, kuna Abeid Athman, hata Farid Musa ni hatari kuliko Ukonde. Wanaweza kumpa muda zaidi kocha Nabi wa kukaa na Farid katika uwanja wa mazoezi na akamrejesha kwenye peak yake. Even best player in the world huwa wanapitia anachokipitia Farid Musa hivi sasa. Sioni kama Yanga ina ulazima wa kulipa vibali vya kazi kusajili winga aina ya Ukonde Julio ya kitu kama hicho kwa sasa. Nafikiri ni vyema amalize trial arudi Msumbiji akaendelee kukua zaidi. Ni maoni yangu na sio sheria. Asante. Ya huyo ni mdau wa michezo lakini pia mchambuzi wa habari za michezo kutokea Azam Media Ali Kamwe anasema kwamba huyu mchezaji ambaye tayari amevaa uzi wa njano na kijani na yuko katika majaribio, na kama akifuzu basi anasajiliwa na Yanga. Jimmy Ukonde Julio raia wa Msumbiji, kwamba uwezo alionao ni wa kawaida sana ukilinganisha na baadhi ya viungo ambao wameshiriki ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu ambao tumeumaliza. Je, kama ambavyo umetazama mechi hizo Yanga wakicheza na Atlabara ya Sudani ya Kusini, lakini pia na kama ambavyo umecheki mchezo wa jana Yanga wakicheza na Express ya nchini Uganda na kukubali kichapo cha magoli 3-1. Unahisi Jimmy Ukonde Julio anafaa zaidi kubaki ndani ya Yanga, yani kusajiliwa, au ndo hivyo aondoke kwao mara baada ya mechi za majaribio? Una yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, comment section. See you next, bye bye.